Kila kitu kina wakati wake na wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Hivyo hivyo.
Sijui unanielewa, na imani kwamba wakati huu ndio ulikuwa wakati sahihi wa mimi kufanya hichi ninachokifanya.
Kabisa.
Sijui unanielewa, kwa sababu kuna vitu vingi sana nimeshapitia na there is nothing new. Ukiniambia kwamba kuna kitu gani kipya, hakuna kitu chochote kipya. Kwa hiyo it's about time mimi tayari whatever that I've been through, nimefanya, nime create image yangu mimi mwenyewe, nimepitia changamoto nyingi kama Wema, sawa, na nina watu wengi ambao wameshiriki pia kwenye kunifanya mimi niwe Wema leo hii. So na mimi nataka through me, through mikono yangu, na mimi pia nishiriki katika kuwa bring up watoto wa kike.
Watoto wa kike.
So wakati wangu ni huu. Kuna vitu vingi ambavyo vimetokea na nina imani kwamba vitu vingi vinaenda kutokea.
Sawa sawa.
In the near future nitaendelea kuwaelewesha watu jinsi gani wanaweza wakashirikiana kwa sababu sasa hivi tuko maeneo ya Mbezi.
Kiofisi hasa. Mbezi.
Yes, tunapatikana Mbezi.
No, okay.
Tujitoe kwa wingi kwa sababu nafasi tunayo, uwezo tunao, sio uwezo wa kipesa na sio kusema kwamba labda unachukua kwenye mfuko wako, uwezo tu wa kusema wa ushawishi.
Wa ushawishi ni kweli.
Yes, tunao. Kwa hiyo tutumie huo ushawishi wetu kuwafikia wale ambao wana uhitaji. Na katika swala lolote ambalo linamhusisha Mungu, mimi naamini kwamba tunaweza. Tunagusa sana zaidi wenye uhitaji.
Wenye uhitaji. Kwa haijalishi itakuwa wapi.
Yes, tunaanza sana na yes, haijalishi na itakuwa wapi, lakini tunaanza sana na wenye uhitaji.